Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na nitakuwa ninazungumza kuhusu kukaza kwa misuli ya miguu. Nadhani wale wana michezo kwa wakati fulani misuli ya miguu imewahi kukaza. Karibu nami toka mwanzo mpaka mwisho. Kukaza kwa misuli ya miguu kunasababisha maumivu kwenye misuli ya ndama ya mguu. So misuli inakaza na kukakamaa na inauma ukijaribu kutembea. Maumivu yanadumu kwa dakika kadhaa tu. Misuli inaweza kukaza ukiwa unaamka asubuhi au baada ya kukaa au kulala vibaya. Msuli unapobana ukiwa unafanya kazi nzito au mazoezi, huwa ni kwa sababu umeitumia misuli sana kuliko ilivyozoea. Joto kali au upungufu wa maji au upotevu mkubwa wa chumvi au madini mengine kutoka mwilini. Watu wanaoogelea wanaweza kubanwa na misuli kama maji ni ya baridi sana au kama wamechoka sana wakiwa wanaogelea. Ni vizuri kutafuta usaidizi wa kitabibu haraka kama una tatizo la kukaza kwa misuli ya miguu na unaendelea kupata maumivu muda wote kwenye ndama ya mguu au mguu wote kwa ujumla baada ya kupata tatizo hili kwa muda mrefu. Lakini pia ni vizuri kumwona daktari kama mguu ni wa moto, mwekundu au umevimba na unaanza kuona kwamba unabadilika rangi na kuwa bluu au mweupe, au kama unahisi umekuwa wa baridi sana. Kama umepata tatizo la kukaza kwa misuli na una matatizo kama hayo, basi ni vizuri kumwona daktari akusaidie. Sasa japo kukaza kwa misuli ya miguu kunaisha kwenyewe, ukifanya mambo yafuatayo yatasaidia kupunguza karaha. Msuli ukibana wakati wa mazoezi, acha. Kanda taratibu msuli uliokaza. Kama msuli wa ndama ya mguu ndio uliokaza, unyooshe. Shika vidole vya miguu na uvivute kuelekea uelekeo wa goti, ukiruhusu kifundo cha mguu kujikunja. Shikilia vidole vya miguu mpaka mkazo utakapoisha, au unaweza kutumia kitambaa kuvuta vidole kama ilivyoonyeshwa hapa. Kama kukaza kwa misuli ya miguu kukitokea ukiwa kitandani, shuka usimame kisha utikise mguu au tembea tembea. Kama ukiona mkazo unaendelea, jaribu kujinyoosha kama tulivyokueleza hapo juu. Jambo jingine, jaribu joto, hasa kama kukaza kwa misuli kumesababishwa na kuogelea kwenye maji ya baridi. So oga maji ya moto kisha jikaushe, ujifunge taulo lenye joto kuzunguka eneo lenye mkazo wa misuli. So vaa nguo au ufunike mguu kwa kutumia blanketi. Hao ni kwa wale watu ambao unaweza kuwa umeogelea kwenye maji ya baridi yamesababisha misuli imebana, kwa ujaribu joto. Lakini kwa mkazo wa misuli uliosababishwa na kuitumikisha misuli kuliko kawaida, kwa mfano wale wanaofanya mazoezi, kwa mfano wana michezo, jaribu kuweka barafu kuzunguka sehemu inayouma. Kwa hiyo unaponda barafu iliyo kwenye kifuko, ifunge kwa kitambaa chepesi kisha iweke kwenye mguu kwa angalau dakika 10, itakupunguzia karaha. Sasa ili kuzuia misuli kukaza, fanya zoezi la kunyoosha misuli ya ndama ya mguu. Jaribu zoezi hili ili kuondoa mkazo wa mguuni, au lifanye kila siku ili kuzuia misuli kukaza siku nyingine. Lifanye kabla na baada ya kutumia misuli ya miguu kwa muda mrefu na kabla ya kwenda kulala kama una hatari ya misuli kukaza ukiwa umelala. Kwa hiyo kama una misuli yako inakaza ukiwa umelala, fanya zoezi hili. Simama umbali sawa na mikono ikiwa imekunjuliwa. Unasimama mbali, mikono ikiwa imekunjuliwa, mguu mmoja ukiwa mbele ya mwingine na mikono ikiwa imeshika ukuta usawa wa mabega yako. Lakini pia hakikisha miguu imekaa flat kwenye ardhi. Egemea mbele, egemea kwenda mbele, kunja goti la mguu wa mbele na sukuma kisigino cha mguu wa nyuma kwenda chini ardhini. So utahisi misuli ya ndama ya mguu ikijinyoosha. Unarudia zoezi hili kwenye mguu mwingine pia, kwa unafanya zoezi hili. Napenda kukushauri pia kwamba panga kumwona daktari kama kukaza kwa misuli ya miguu hakuishi au kama mkazo unakuwa mkali zaidi au unatokea mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri muone daktari atafute tatizo ni nini, ili usiendelee kuwa na tatizo hili mara kwa mara. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Karibu tena wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.